Ujambo na karibu mtazamaji wa The Hill TV. Naitwa Adam Hussein Chauya na tunatazama masuala ya kimataifa, na moja kwa moja tutazame kile ambacho kinajiri huko nchini Urusi baada ya mahakama ya ICC kutoa hati kukamatwa kwa rais wa nchi hiyo Bwana Vladimir Putin. Wengi wanasemaje? Biden, rais wa Marekani, anapongeza hatua ya kufunguliwa mashtaka ya uhalifu wa kivita ya ICC kwa mwenzake Vladimir Putin. Rais wa Marekani Joe Biden amepongeza uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC uliotoa hati ya kukamatwa kwa mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Mahakama ya ICC imemshutumu Rais Vladimir Putin kwa kufanya uhalifu wa kivita nchini Ukraine, jambo ambalo Rais Biden anasema kiongozi huyo wa Urusi alifanywa kwa uwazi. Madai hayo yanaangazia uhamasishaji haramu wa watoto kutoka Ukraine hadi Urusi tangu uvamizi wa Moscow mwaka 2022. Moscow imekanusha madai hayo na kushutumu vibali hivyo kuwa ni vya kuudhi. Kuna uwezekano mkubwa kwamba hakuna mengi yatakayotokea, kwani ICC haina mamlaka kukamata washukiwa bila ushirikiano wa serikali ya nchi. Urusi si nchi mwanachama wa ICC, kwa maana yake mahakama hiyo haina mamlaka ya kuweza kumkamata Bwana Vladimir Putin. Hata hivyo, inaweza kumuathiri Bwana Putin kwa njia zingine kama vile kutoweza kusafiri kimataifa, kwa sababu sasa anaweza kukamatwa ikiwa atakanyaga katika nchi yoyote kati ya nchi 123 wanachama wa mahakama hiyo. Bwana Putin ni rais wa tatu kupewa hati ya kukamatwa na mahakama ya ICC. Lakini pia Rais Biden kwa upande wake amesema kuwa Lakini Bwana Biden, rais wa Marekani, anasema kuwa wakati mahakama pia haikuwa na mamlaka yoyote nchini Marekani, utoaji wa kibali hicho hutoa maana kubwa sana. Utawala wake ulikuwa tayari umeamua rasmi kwamba Urusi ilifanya uhalifu wa kivita wakati wa mzozo unaendelea nchini Ukraine, huku makamu wa rais Kamala Harris akisema mnamo Februari kwamba wale waliohusika watawajibishwa. Lakini Umoja wa Mataifa umetoa ripoti mapema wiki hii ambayo iligundua kitendo cha Moscow kuwaondoa watoto wa Ukraine kwa lazima na kuwapeleka katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wake na kutambua kuwa hilo ni sawa na uhalifu wa kivita. Katika taarifa yake ya siku ya Ijumaa, ICC imesema ina sababu za kuridhisha za kuamini kuwa Bwana Putin alitenda uhalifu huo moja kwa moja pamoja na kufanya kazi na watu wengine. Lakini tutazame kwa undani, je, hili linawezekana? Kama ambavyo tumekujuza hapo awali, kwanza Urusi si mwanachama wa ICC, lakini kutokana na hali inavyoendelea baina ya Urusi na Ukraine, wataalamu wa mambo wanaamini kwamba si rahisi kwa Rais Putin kukamatwa na ICC, hata kama atenda kuingia katika nchi ambazo ni wanachama wa ICC. Na vipi Urusi imezungumzia juu ya hili lililozungumzwa na nchi hizi za magharibi pamoja na mahakama hiyo ya kimataifa ya ICC? Urusi yenyewe imekanusha kufanya ukatili tangu ilipofanya uvamizi wake huko nchini Ukraine, lakini pia ilikataa hatua ya ICC ikisema kwamba ni batili na ni batili. Maamuzi ya mahakama ya kimataifa ya jinai hayana maana yoyote kwa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kutoka kwa mtazamo wa kisheria. Huyo ni msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, akisema kupitia ukurasa wake wa Telegram. Aidha, anaongeza kusema kwamba Urusi sio sehemu ya mkataba wa Roma wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu na haina majukumu chini yake, aliandika na kuendelea. Na turudi sasa kwa upande wa watu wa Ukraine, wao wanasemaje? Mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine Andriy Kostin ameipongeza tangazo la ICC. Anasema ulimwengu ulipokea ishara kubwa, serikali ya Urusi ni ya uhalifu na uongozi wake na wahusika watawajibika, alisema. Anaongeza kusema kwamba huu ni uamuzi wa kihistoria kwa Ukraine na mfumo mzima wa kisheria wa sheria za kimataifa. Lakini je, ICC ina mamlaka nchini Ukraine? Hilo ni swali jingine ambalo wataalamu wa mambo wanajiuliza. Rais wa ICC Piotr Hofmanski aliambia Al Jazeera kwamba haifai kabisa kwamba Urusi haijaidhinisha mkataba wa Roma. Kwa mujibu wa sheria ya ICC, ambayo ina vyama 123 vya serikali, theluthi mbili ya jumuiya ya kimataifa, mahakama ina mamlaka juu ya uhalifu unaofanywa katika eneo la chama cha serikali au jimbo ambalo limekubali mamlaka yake, alisema. Ukraine imekubali ICC mara mbili, mwaka 2014 na kisha mwaka 2015. Mwaka 2015. Hofmanski anasema majimbo 43 yamepeleka hali ya Ukraine kwenye mahakama ambayo ina maana kwamba yameanzisha mamlaka yetu rasmi. Mahakama ina mamlaka juu ya uhalifu uliofanywa kwa mtu yeyote katika eneo la Ukraine kuanzia Novemba mwaka 2013 na kuendelea bila kujali utaifa wa wahusika wanaodaiwa, anasema Bwana Hofmanski, akiendelea kueleza kwa nini Urusi inapaswa kushtakiwa katika mahakama hiyo ya ICC. Lakini kwa ufupi tuifahamu ICC. ICC ilianzishwa mwaka 2002 na lengo lake lilikuwa kushtaki uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu, mauaji ya halaiki na uhalifu wa uchokozi wakati nchi wanachama hazitaki au haziwezi kufanya hivyo wao wenyewe. Mahakama hiyo iko mjini The Hague, Uholanzi, na inaongoza uchunguzi wa hali ya juu kuhusu washukiwa mashuhuri. Inaweza kushtaki uhalifu uliofanywa na raia wa nchi wanachama au katika eneo la nchi wanachama na wahusika wengine. Na ICC ina jumla ya wanachama 123 na bajeti yake ya mwaka 2023 ni takribani euro milioni 170 ama dola milioni 180. Hii ndivyo mahakama inavyoendeshwa ya ICC, na lengo lake kubwa ni kuhakikisha usalama wa kila mmoja unakuwepo wakati wote, lakini pia kuona ni namna gani nchi wanachama zinalindwa dhidi ya ukatili ambao unaweza ukafanyika kwa wakati wowote na nchi yoyote ama mtu yeyote ambaye atajihusisha. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo hasa kutoka katika bara la Afrika waliwahi kuituhumu ICC kwamba mara nyingi ilikuwa ikiwachukua ama ikiwatuhumu na kutaka kuwashtaki raia wengi kutoka katika bara la Afrika na kuwaacha raia wengine hasa katika mataifa ya Ulaya. Na hili lilikumbushwa wakati wa vita huko nchini Iraq miaka 2003. Wengi walitafakari kusema kwamba je, Rais Bush angeshtakiwa na ICC kutokana na yale aliyoyafanya huko nchini Iraq, lakini kutokana na veto power iliyokuwa nayo nchi ya Marekani hili lilishindikana. Na hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanaona kwamba pengine hili litashindikana kwa Urusi kukamatiwa rais wao Bwana Vladimir Putin kusemekana kwamba amefanya ugaidi, na hivyo hili halitowezekana kama wengi ambavyo wametafakari na kutathmini juu ya kesi hii kati ya Rais Vladimir Putin na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Lakini tukumbuke kwamba Rais Vladimir Putin kinachofanya ashtakiwe ni kutokana na ushawishi wa nchi za magharibi pamoja na zile zote ambazo zipo katika umoja wa kujihami wa NATO. Na baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba pengine Marekani kama mkubwa katika NATO amehamasisha kwa kiasi kikubwa, na ndio maana Rais Joe Biden amepongeza hatua hii ya Rais Vladimir Putin kushtakiwa katika mahakama hiyo, akiona kwamba hata kama mahakama hiyo haitamtia hatiani, lakini hili ni jambo kubwa sana kwa mahakama hiyo kumshtaki Rais Vladimir Putin, kuona kwamba bado mahakama pamoja na taasisi zingine za kimataifa zinaona kile kinachofanywa na Rais Vladimir Putin huko nchini Ukraine ni jambo ambalo halifai kama watu wa magharibi wanavyoliona. Mimi ni Adam Hussein Chauya na hizi ni baadhi ya taarifa katika habari za kiulimwengu. Basi endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The Hill TV.